Si, unajua si lazima uajiliwe labda ama upate kazi ambayo labda tuna kubwa sana. Unajua kama mfano pale One Way Dodoma pale mda wetu ambaye ni msema Fundi Shomari. Fundi Shomari pale bwana na watoto wake na mke wake wanapata chakula chao cha kila siku, sababu kila siku asubuhi Fundi Shomari anaamka, anaenda kazini pale, anafungua kijiwe chake, anakuwa na cherehani yake pale, anapiga vizuri.
Aha. Mhm. Mhm.
Hata jana kwenye harusi nimemwona nguo alizovaa yeye mwenyewe kashona. Fundi Shomari.
Haiwezekani.
Hiyo yote ni heshima ya kazi.
Kazi ni kila kitu.
Kazi ni kila kitu. Kwa nashukuru sana hata ambao wale wanasoma, ikiwemo wadada mmoja anaitwa Linda, na pia anasoma pale UDOM.
Hebu tukirudi tu mimi nataka umpatie salamu alaikum.
Aje apate kazi.
Subiri namna hii, namna hii.
Sasa leo zirudi.
Unaona eh? Aya, mpe salamu alaikum zake huyu.
Naam, sasa asalamu alaikum yangu bwana ya kwanza kama nilivyokuambia Fundi Shomari amefanya kazi kubwa.
Aha.
Yes, na ni mfano mzuri sana bwana Fundi Shomari. Lakini asalamu alaikum yangu ya pili naomba iende kwa huyo binti anaitwa Linda ambaye pia yuko mwaka wa tatu bwana, anaenda anafanya mambo ya law na nini, anataka kuwa lawyer.
Mhm. Mm.
Naambia bwana hakuna kinachoshindikana.
Mm. Kabisa.
Chochote ambacho unakifanya ukiamini unakuwa vile ambavyo unataka kuwa.
Unataka kuwa.